Zungumzia hii posti ya Nyagoman na kwenye tumekuona umecomment afute posti yake haraka kabla hujaliamsha. Ulikuwa na maana gani kusema vile? Una uwezo wa kuliamsha kwa Nyagoman?
Nyagoman alichokiposti ni vizuri, lakini maandishi ndo mabaya. Hivi unakumbuka maandishi aliyoandika pale kichwa cha habari?
Ungetukumbusha.
Yeye aliandika hivi, hajazaliwa na baba fa kama nyinyi ambao mnazaliwa na baba fa. Hivi kushakuwa baba fala? Hivi kushakuwa baba fala?
No?
Kushakuwa baba mjinga. Wewe babako ni mjinga. Hata akiwa mlevi mzee ni baba ya. Mimi niuma kwa sababu gani? Kuna wengine wana wababa walemavu, sijui umenielewa? Walemavu wanashona viatu, kabla ya kukula anaenda porini, lazima akate nyasi. Sasa anapopata ile post ule mtu kama vile ana baba kama atajisikiaje? Unamtengenezeaje kiakili?
Unaharibu saikolojia au?
Anamharibu kisaikolojia, na yeye ni kioo cha nini? Cha jamii.
Haya, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Habari TV? Leo tumemkamata Swagaboy akiwa anafuafua na usingo wake wote, sijui kwa nini amekuwa single kwenye miaka hii hapa. Ni ngumu sana. Ya, maeneo ya Mtoni mwanangu. Mambo vipi kaka?
Fresh kama kawa kawaida mwanangu, si unajua nyinyi ni wapelelezi.
Shwari. Samahani lakini tumekushtukiza.
Kwa hiyo nyinyi mnajikuta mnaenda mnasaka watu kwenye wapo.
Afu hapa leo tumekamata.
Bana, yani sijui nyinyi mnatumia dawa, sijui mnatumia zile wanahitaji zile za kutrack, tracking. Sijui mnatumia tracking, sijui mpaka mmenasa, mpaka mmegundua nipo huku, sijui kama mtu amewaambia, sijui.
Traka. Wanaita traka.
Maana ilikuwa adimu sana mtu kujua mimi nafua huku.
Kwa hiyo unajifichaga fichaga kimya kimya huko.
Usafi kawaida, lakini sometimes haitakiwi kila mtu ajue kama mimi najifuliaga yani.
Au si ndo single.
Kama kawaida mwanangu.
Hivi kwa mara mwisho mtu kuwa single anatakiwa na miaka mingapi?
Haiombi miaka mzee. Hata ukiwa miaka 80 na muda mwingine inaweza kawezekana ukawa single.
Au si?
Kama kawaida.
Mara mwisho tumekuona umedrop comment yako pale kwa Ilux Man, kwa nini anafuafua kama mtoto wa kike, ila leo tumekukamata na wewe unafua. Imekaaje bro?
Hakufua sio kosa. Kwani mimi unaona nafua kama Iluxi? Unaona kama nafua kama Iluxi?
Ilux kwani anafuaje? Ilux anafuaje?
Alikuwa amevaliaje kwanza? Mpaka ni comment vile.
Tuambie.
Wewe mwenyewe nakuuliza kwanza, wewe umeona posti na ukaona comment yangu?
Nimefuatilia comment, ndio maana wadau wanataka wajue kwa nini wewe uli comment sana kwa sababu ile.
Hebu angalia, mimi nafua kiume. Nafua kiume, yeye alikuwa anafua kimama. Anavalia kimama mama, tena anaenda kufulia kwa wanawake. Kwa hiyo nitamuitaje? Yule Nairobi mzee wanamfyatua.
Alright, tupo na Swagaboy another time again. Swagaboy, tunaomba tuambie ngoma kali. Kwa nini umekaa kimya sana na watu walitegemea kuna ngoma utatoa baada ya wewe kutoa na Dingo?
Unajua muziki ni mpangilio. Kweli ngoma ambayo nimetoa na Dingo ni ngoma ambayo kidogo imepokelewa vizuri, na sasa hivi na muda kidogo sijaachia kazi, lakini kuna vitu fulani navipangilia. Kwa sababu YouTube sio kama ni kitu cha utoto, yani unakurupukia tu kuposti. Hapana, inatakiwa uposti kwa mpangilio. Na mimi nafanya kazi kwa mpangilio. Nikifanya kazi mtu akisikia anasema ndio hii ni kazi. Kwa mimi nafanya vitu kwa mpangilio, ndio maana nipo kimya. Nikiachia lazima nikandamize ile kazi. Mimi sio kama wale wengine wasanii wanapata hit ili akandamize hit yake ni ngumu. Anaanza kupatapata, anaenda huku anaposti huku vitu haviendi, anarudia tena pale pale. Mimi sitapitapi huko. Yeah, mimi nikipiga hit lazima nitafute hit ya zaidi, yani nitafute ngoma ambayo itakayodondosha ile ngoma yangu ambayo imependwa pale. Yeah.
Watu wanasema mmeogopa kwa sababu ya Jaydollar kutoa ile ngoma kali ambayo nyie wote wasanii wa camp mmeshindwa kuizima sasa hivi na ndio inawabeba. Mmeogopa na mmeshindwa kabisa kuizima ile ngoma.
Sio hivyo. Kwanza Jaydollar kwanza amshukuru ye Madini. Kwa sababu ujue kitu kupendwa ni kufuatana na step ulizozipangilia. Kama Jaydollar amejulikana sasa hivi kwa sababu ya Madini alivyomshushia ngoma, ngoma ikaonekana labda ni kubwa. Ile kuongeleka ongeleka, kumbe naye anaimba, lakini alikuwa wa kawaida. Yeye atazidi wasanii ambao wanafanya Nyarugusu.
Mmeogopa, haijaonekana ngoma yoyote ambayo imemshusha sasa hivi.
Nani ataogopa? Ana ngoma gani ya kutishia mtu?
Piskali ya Wabembe.
Yeye ana ngoma ya familia, ana ngoma ya kutambulisha kidunia. Kambini watu wana ngoma za kidunia, yeye ana ngoma ya kifamilia, yani baba ondo basi.
Wabembe to the world.
Basi. Na ukipiga ngoma kama hizo unafikisha K kama 20K, 1K unarizika. Sisi tunafanya mzigo wa kutafuta milioni kama wakina Dogo Founder. Sio umetokea Nyarugusu? Atamzima mtu wa Nyarugusu yule ana nini wa kumzima mtu wa Nyarugusu? Nyarugusu kuna power, na ndio maana amekuja kujitafuta hapa. Kwani mziki ameanza leo wala jana? Anajua hapa ndo kuna mziki, hapa ndo kuna magwiji wa mziki. Kwa Tanzania hii Kigoma hii, mkoa wa Kigoma. Ujue Nyarugusu inafuatiliwa sana hata kuzidi hata nani? Hata kuzidi huko kwenye Kigoma mkoani huko.
Mkoani. For sure.
Baba Kigoma hapa Nyarugusu tunafuatiliwa sana kuliko hata watu ambao wako mjini kule. Nisikufiche, hiyo ni real. Hapa ndo tunajua hapa kuna vipaji kuliko sehemu zozote pale. Ukisikia vipaji vya Kigoma ni hapa Nyarugusu.
Bwana wewe ni Swaga Boy anakuambia Nyarugusu kuna vipaji. Ila mimi nataka nimuulize why yeye huwa ana drop comment zake kwenye posti za wasanii wenzake tofauti na wasanii wenzake huaga wasogelei comment zake kwenye posti zake binafsi.
Unajua shida ni moja, waga mimi na comment kufuatana na posti inavyojieleza. Mtu akiposti kitu ambacho kinaendana na muonekano wa kitu, ukweli wa kitu, lazima ni comment ukweli. Akina kiposti kitu ambacho kipo hivi hivi janja janja, lazima ni comment kufuatana na vile.
Tuzungumzie hii posti ya Nyagomeni na kwenye tumekuona umecomment afute posti yake haraka kabla hujaliamsha. Ulikuwa na maana gani kusema vile? Una uwezo wa kuliamsha kwa Nyagomeni?
Shida ni moja, mimi Nyagomani sio mgeni kwangu, maana nimeshafanya naye kazi na ananijua Swaga Boy ni nani, anajua mimi ni nani, najua udhaifu wake, anajua madhaifu yangu. Umeona? Unajua kitu kimoja, Nyagomani alichokiposti ni vizuri, lakini maandishi ndo mabaya. Hivi unakumbuka maandishi aliyoandika pale, kichwa cha habari?
Ungetukumbusha.
Yeye aliandika hivi, hajazaliwa na baba fa kama nyinyi ambao mnazaliwa na baba fa. Hivi kushakuwa baba fala?
No?
Kushakuwa baba mjinga? Wewe babako ni mjinga. Hata akiwa mlevi mzee ni baba ya? Sijui umenielewa? Wangapi walikuwa matajiri walifilisika mzee, sasa hivi wanatembelea kanda mbili mzee. So uje utuandikie eti nyinyi mliozaliwa na baba wafala wajinga, sisi huku ndo maana tunajikuta. Huo ni ujinga. Na ndio maana nikamwambia oya, futa kabla sijaripua. Nilikuwa na maana yangu kwa sababu labda na yeye na mengi ambayo mtu akiongelea hadharani kuliko kutusi wa baba wengine, yeye akajikuta yakitika mbele ya ndizi mzee.
Kwa hiyo vipi, umesema alikusikiliza ombi lako au ilikuwa ombi au ilikuwa ni amri?
Ile ilikuwa ni amri. Ilikuwa ni amri. Haikuwa ni ombi. Ilikuwa ni ya, na ndio maana nikasisitizia futa kabla sijakiripu.
Aliisikiliza.
Utakosaje kucomment, kuangalia comment za kwa vitu ambavyo uliposti mwenyewe? Lazima upitie comment. Najua aliona comment, kama alipozea kufuatana, labda aliona, aliogopa labda brand yake nikifute taonyesha nyingine picha kama hivyo sawa, lakini kile kitu alichokiposti mimi nilitaka kulipua kitu ambacho niliandika pale, lakini nafsi na akili ikasema tulia. Kwa sababu labda muda mwingine unaweza kumpotezea vitu vingi kama hivyo.
Kwa hiyo roho ilikuuma au?
Mimi niuma kwa sababu gani? Kuna wengine wana wababa walemavu, sijui umenielewa, walemavu wanashona viatu, kabla ya kukula anaenda porini, lazima akate nyasi. Sasa anapopata ile post ule mtu kama vile ana baba kama, atajisikiaje? Unamtengenezeaje kiakili?
Inaharibu saikolojia au?
Anamharibu kisaikolojia, na yeye ni kioo cha nini? Cha jamii. Why unatengeneza vitu mauzui kama yale? Ni ujinga. Na ndio maana nikasema futa kabla sijakulipua. Maana yeye akiripuliwa anaweza kaonekana kitika mbele ya mbuzi. Ana madhaifu labda ya familia yake pale, amjui tu, ana madhaifu mengi. Labda mtu akiyaweka hadharani yeye mwenyewe akajijutia, hii nimefanya kitu gani? Hivi kuna mtu anakosa madhaifu kwenye familia?
Hakuna.
Sasa je, sasa unitangaze eti utakuja ukuta unayemtangaza baba yangu ana magari nini, kumbe ni dalali tu. Dalali wa kuuza magari.
So tuko na Swaga Boy another time again. Mtazamaji, tunataka tujue Swaga Boy, wewe na Mchina the Boss Lady, kwa really, kwa damu, kwa blood, hivi mna uhusiano kweli wa undugu? Kwa sababu yeye hajawahi kukubali kitu kama hicho, na Ilux anasema hamna undugu wowote, unajipendekeza kwa Mchina.
Ushamuulizaga Mchina akakataa?
Mchina anasema kila mtu ni kaka yake anayemzidi umri.
Nakuuliza, ushamuulizaga Mchina kauliza Swaga Boy ni kaka yako akakataa?
Tunaomba tujibu wewe kama wewe kwa ukweli kabisa.
Sasa naongeaje yule ni dada yangu na tena nije niongee sio dada yangu? Hivi vitu vinaeleweka kweli? Yaani mimi ni mjinga wa kwenda kusema eti Mchina ni dada yangu na sio dada yangu?
Kama ulivyosema kwenye post ya Nyagomeni ameshindwa kufuta, labda nawe unaweza ukashindwa kwa sababu ya kukwepa, ya kulinda brand ya.
Amna, sio hivyo. Amna, sio hivyo. Mchina pale ni dada yangu, wewe ukamuulize. Na namba naweza kukuonyesha au nikuonyeshe vitu ambavyo tunachatiki kama familia. Au nikuonyeshe group ya familia kwenye simu yangu ili waamini.
Na
Vitu vingine mnapendaga ukweli, na ndio maana nataka nikuonyeshe grupu la familia, labda utaamini, na nikuonyeshe namba na kichwa cha habari ni nani mule kwenye familia, kwenye grupu la familia. Oya, sikia.
Yule Mchina ni dada yangu. Na kama mimi namuongeleaga sana kule kwa Ilux, achane na dada yangu.
Kwani Lucy ana madhaifu gani?
Nishaongeaga kama yule akili zake zimeenda kushoto. Yule akili zake zimeenda kufyo. Mimi hawezi kunilinganisha na content creator. Yule ni content creator, mimi ni msanii.
Ila ni mwanamuziki anaimba.
Wapi muziki gani?
Kuna ngoma ya mwisho ameitoa Nyarugusu.
Hivi ile ngoma utasema ni ngoma ni ya comedian au ni watu ambao wako ni wasanii halali?
Ila anaimba.
Anaimba kivipi? Anaimba muziki gani? Muziki gani niimbie kwanza?
Kibembe.
We acha bwana, wewe unajua wasanii. Wewe unataka kuzalisha. Yaani unapojitambulisha wewe, unapoenda mikoani huko kwa hela misaada ya kusaidiwa, unasaidiwa hela, unapanda ndege, hela hii ununue godoro. Oh, vitu vingine nisiongee. Mtu unasaidiwa hela unaenda kupanda ndege afu unakuja kututishia. Unakuja kusema eti ni msanii. Alafu kule unaenda kujitambulisha mimi ni msanii mkubwa kule nilipotokea.
Ila ndo wa kwanza kupanda.
Wakisikiliza sasa kazi zako unazozifanya, si watasema huyu anapokuwa mkubwa, wengine wapoje? Kazi zao zipoje? Si wataona sisi wote ni matope. Hivi kweli tuna kazi tutakazojitambulisha kule? Unapoenda jitokeza eti mimi ndo presenter wa sanaa, yani wasanii wote sehemu fulani Nyarugusu, mimi ndo msanii mkubwa pale. Wakisikia tusikie kazi zako, wanasikia kazi hovyo hovyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi msanii mkubwa Nyarugusu ni nani?
Oya, hamna msanii mkubwa hapa. Msanii mkubwa ni ule unaotoa kazi kubwa tu basi.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye ashatoa kazi kubwa Nyarugusu.
Hakuna sasa hivi. Sasa hivi watu wa Nyarugusu wameshakuwa na akili. Hawaende na mkumbo kwa sababu ni ngoma tu, umeenda na fujo zako studio, umelewa, sijui umekunywa mibangi, ndio unaenda kuimba eti waletee watakusikiliza. Kikiwa kibovu wanakukataa. Wanapita na vitu vikali.
Ila It's My Time imewabeba.
Na ndio maana nakwambia hivi watu watajitafuta mpaka watashinda wapi wamejipoteza.
Bwana ni Luxman kwenye harakati zake za kufanya fanya usafi anakuambia da usingo bwana. Tupe neno la mwisho kwa ajili ya vijana masingo kama sisi ambao bado tumegoma kuoa.
Unajua bana, usingo una raha yake na pia una karaha yake. Karaha yake kama hivi. Hapa sasa hivi ningekuwa labda kwenye mishe zingine, labda ningekuwa kwa mambo fulani, lakini hapa nimebanwa tayari. Nimeshatenga muda wa kufanya usafi. Na siwezi katembea mtaani nikiwa uchafu. Lazima usafi kwanza nizingatie. Unajua unapooa kuna changamoto kama hujajipata, hujajua wapi nitapata hela ya kulisha familia. Yaani wewe itakuwa simu tu, nisaidie, unalia. Unaenda unamwambia mama mtu naenda kwanza hapa kuna mission naenda kufanya. Kumbe unaenda kufungua data huko. Unaenda kulia huko. Nisaidie huku mkaa sina mkaa huku. Nile nami aebele binoma alama waka mchungu. Unaanza kuleta changamoto kwenye familia. Yaani umechukua maamuzi bila kufikiria. Na ndio maana kuoa lazima kwanza ujipate, unajua hapa hata nikioa mama mtu hatakosa, nikitoka hapa nitamwachia 10,000 ya kuemea kama hivyo. Ndio kuna raha ya kuoa na ndio utasikia raha ya kuoa. Na mwanamke atakupenda. Hakuna mapenzi bila hela mzee, asikudanganye. Atakupenda bila hela, nakupenda nakupenda, kishazoea. Hali mshazoeana mzee. Itafikia muda unaanza kutumwa mzee.
Bwana, brother zangu ni single ila na ex wake kwa sababu amevaa I love my queen. Tunaomba atupe neno moja kwa ex wake sasa hivi, maana ilikuwa ni juzi kati hapa tarehe 14 mwezi wa 12 ndio ilikuwa Valentine Day.
Sasa mjomba, unaponiuliza hivyo, soma kwanza.
I love my queen.
Na Yesu uliona posti yangu nimeposti niko na mbuzi.
Ndio queen wako. Naosha mla supu.
Ah we, nishamla supu, alinizingua mwanangu nikamnywa supu.
Bwana,
Wewe ulikumbuka maneno niliongea pale. Kuliko kumfuga mwanamke wa Nyarugusu, bora unamfuga mbuzi, akikuzingua utafanyeje? Utamnywa supu. Na alinizingua mzee, alienda huko kwenye mashamba ya watu akaleta usela, mimi nikapita na shingo. Nimeshamnywa kama kawaida.
katoa gharama za watu na wewe kamgharamikia kwenye
Oa, nikapita nani kata wana pale Kevanti pale, tukapita na hivyo na maisha.
neno la mwisho kwa mashabiki zako sasa hivi wanaokuangalia ndani ya Habari TV.
Nawapenda sana jamani, mnielewe kwa mazingira kama haya. Naisa mjawahi kunishtukiaga. Swaga Boy amefua, haina mbaya. Nawapenda sana na ambao hawajawahi kunifuatilia wanifuatilie. Naitwa Swaga Boy, Mchiza Mangwa, Mchiza Ngwero, Mchiza Ngwero.
Chizo Mangwa. Bwana.
Eh bwana, kama jingo ya mtaa. Oa, atuongee sana, tunalinda brand. Kikubwa ni hiki, kuna mzigo unakuja. Si mmeona ile ngoma iko juu pale, mimi na Dingo ile wane.
Yes.
Sasa ile ngoma kidogo simesha, mashabiki wameshasikia sikia, wamechoka, wamesahau.
Wameisahau.
Mzigo unaokuja ni tofauti sana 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 na kazi zingine, sijawahi kuangushaga.
Wewe upo jikoni sasa hivi.
Mzigo umeshakamilika mzee, vitu vinatokota tu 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 tu, kinapumua tu.
Tupakulie.
Mzigo unapumua mzee. Nikija kuachia hivi watu ni kuungua tu.
Bwana.
Wanaojikuta wana might song watatafutana mzee. Mimi ndo Swaga Boy, sijawahi kufeki mzee.
Tutarajia ita trend kama miezi mingapi?
Haichukui miezi mzee. Nitakuja kutangaza tena.
Au sio?
Siku. Yaani naangalia kwanza kwenye darubini. So unaona makaka wanatoa vitu vitu.
Sasa hivi unatuzima.
Wakina Diamond wanatoa vitu vitu.
Unangoja kwanza wazime.
Wakaka wewe unataka kupita kwenye msafara wa sisimizi unataka nini?
Utakuwa umeomba.
Umeakanyaga mzee.
Kwa ngoja hii I'm so happy tulie kwanza, inawasumbua kichwa.
Oya. Oh, baba hapo wakubwa wametoa toa mizigo. Mpaka hata Mario unaona anatoa kitu.
Anangoja kwanza.
Anangoja kwanza sio kurupuka. So unaona Konde Boy alikurupuka kurupuka. Kidogo jina ilimbeba hapo. Sio kurupuka, sisi watoto ndio tuende tujiweke kwenye kikao cha wakubwa.
Wajukuu, sema wajukuu.
Ni kama Irani na Marekani wana vita. We sasa, we Kongo uingilie unatafuta nini?
Kongo uingilie. Bwana, ndani ya Habari TV usisahau kushare na comment, kunitaka mapati kwa AM, nyuma ya kamera ni Sensi OG. Ciao.